Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV Company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya Injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Majaribu yamenisonga, sijui nifanyeje mie, nikijaribu kuangaza macho, sioni msaada mwingine. Majaribu yamenisonga, sijui nifanyeje mie, nikijaribu kuangaza macho, sioni msaada mwingine.
Dada, habari za leo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Rabines Kalekezi Rwabyoma.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa mkoa Kagera, wilaya ya Karagwe, kata Nyakasimbi.
Ni mzaliwa ngapi katika familia yenu?
Ni mzaliwa wa tisa ambaye ni mtoto wa mwisho.
Katika hii tasnia ya uimbaji ni kitu gani kilikushawishi mpaka ukaingia katika hii tasnia ya uimbaji?
Yaani mimi kwa kweli tangu nilikuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba. Ila nilipompokea Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu nilikuwa nasikia msukumo wa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ndio nikasikia ni ndani ya moyo wangu sauti inasema nimeamua kumfuata Yesu, maana ilikuwa sio kazi rahisi kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Unapoimba huu wimbo unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, maana Yesu amenitoa mbali, nilikuwa nimezama katika dhambi kweli kweli.
Kwa wale ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV wangependa kusikia akapera. Tupa akapera.
Nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi tena Misri mimi. Nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi tena Misri mimi. Mambo ya dunia yana mwisho, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi tena Misri mimi. Nimeamua kumfuata Yesu.
Nakuja.
Nimeamua kumfuata Yesu, maana kwake kuna raha. Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi mimi tena Misri mimi. Nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi mimi tena Misri.
Jamani, huyo ni mwimbaji chipukizi Rabines ambaye ametupa hii akapera kama unavyomsikia. Lakini tungependa kufahamu ziko changamoto ambazo umezipitia katika kuandaa hii albamu yako. Sijajua ni albamu yako ya ngapi?
Hii ni albamu yangu ya kwanza.
Ni changamoto gani umezipitia mpaka kuhakikisha unakamilisha hii albamu?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, hasa uchumi. Kuna kipindi uchumi ulikuwa mbaya mpaka nikafikia hatua nikataka kukata tamaa, lakini kwa kuwa ndani yangu nilikuwa na kiu ya kumtumikia Mungu, nilijinyima Pengine nililala njaa kwa sababu kipato ambacho nilikuwa nakipata kilikuwa kinitoshelezi. Kwa hiyo iligharimu kujibana kweli kweli ili kuweza kufanikisha hii audio. Lakini Mungu ni mwema, nimeshakamilisha.
Okay, ni watu gani ambao walikusupport kuweza kukamilisha audio yako hii?
Kwa kweli kipesa hamna aliyonisapoti kwa audio, ni mimi mwenyewe. Nilipambana, nilijibana, nikaweza kukamilisha albamu yangu ambayo ina nyimbo 8.
Okay, na malengo yako ni nini kwa baadaye?
Mi malengo yangu kwa baadaye ninahitaji, maana neno la Mungu linasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Ninahitaji baadaye niweze kukamilisha albamu yangu ya pili ili iweze kusambaa Tanzania, hata ikiwezekana hata nje ya nchi. Natamani sana.
Umetembelewa na NYTV. Unaambiaje watazamaji ambao wanakutazama kupitia channel yetu ya NYTV?
Mimi ninachowaambia, mi kama mwimbaji, wewe unaonitazama, kama umeguswa, unahitaji kunisapoti, hebu nisapoti, chukua pesa yako, nisapoti ili niweze kukamilisha albamu ya pili ambayo ni video, ili niweze kukamilisha malengo yangu, ili iweze kufika Tanzania kote hata nje ya nchi. Nisapoti hata kwa ushauri, pesa, na Mungu atawabariki.
Nimewaona waimbaji wengi kama wewe ambao walianza hivi hivi wakiwa wapole, wanyenyekevu kwa sababu yuko chini. Lakini mara tu walipoinuka wakawa ni watu maarufu, hawashikiki. Wanapotaka kwenda kuimba anataka alipwe. Kwako hili limekaaje?
Mi kwangu hiyo haijakaa vizuri kabisa. Mwimbaji kama mwimbaji, kumbuka hicho kipawa ulichopewa sio cha kwako, ni Mungu kakupa. Kwa hiyo unapokuwa Mungu amekuinua, umekuwa maarufu, sasa unaanza kusema kwamba ukialikwa sehemu kwenda kuimba kwamba unanipa shilingi ngapi, sasa inageuka kuwa biashara, lakini haitakiwi. Haitakiwi kujiinua kwa sababu Mungu ndo aliyekuinua, inabidi ujishushe. Na uimbaji sio, yani uimbaji sio biashara, tusifanye kama biashara. Unapoenda umeitwa sehemu, usianze kusema kwamba ni kiasi gani unanipa, haitakiwi. Maana hiyo karama Mungu aliyokupa sio ya kwako, ni Mungu amekupa, ni ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu pale alisema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Maana yake Mungu aliona kuna kitu ndani yako, ndio maana akakupa hiyo karama ili uende kuhubiri Injili. Sasa unapokuwa unasema nahitaji kiasi fulani, pengine yule mtu ana haya, anashindwa, hauendi. Pengine wewe ungeenda, kuna watu ambao wangempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kwa kupitia wimbo wako. Kwani bora ukajitoa tu, kama mtu akitaka kukubariki hapo sawa, lakini sio kwamba nipe kwanza, utanipa kiasi gani ndo nije. Haitakiwi, sio vizuri.
Nje ya uimbaji kuna shughuli nyingine unayojishughulisha nayo?
Ndiyo, kwa sababu mimi kama mimi sijafanikiwa kusoma, sina elimu labda kusema fani fulani, hapana. Ni hivi naajiriwa vibarua vya mtaani hivi, baadaye nikaona kulingana na hii huduma yangu nilionayo, kazi ya kuajiriwa itakuwa ni ngumu kwangu. Kwa kabidi nitafute kibiashara hapo, kwa nafanya biashara ya kutembeza juisi mtaani.
Wasikilizaji wa NYTV, kama mnavyomsikia huyu dada anatamani sana kumtumikia Mungu japo uwezo hana, lakini pamoja na malengo yake aliyokuwa nayo ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, ameweza kupambana kwa kuuza juisi, lakini hatimaye akabahatika kuweza kutoa albamu yake ya audio. Bado anatamani sana aweze kurekodi video. Wewe mtazamaji unayetutazama na kutusikiliza, waweza kumsapoti kwa kumuunga mkono ukamwezesha akaweza kutoa albamu yake ya video ambayo bado hajajua Ni namna gani ataweza kupata fedha za kuweza kutoa video, kwa maana kwamba video ni gharama. Neno lako la mwisho kwa wanaokutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV na pamoja na NYTV ambayo leo imeweza kutembelea na kufikisha ujumbe kwa watazamaji. Okay, wewe umekuwa mteja wake wa muda mrefu au ndio leo unakuwa mteja wake?
Mteja wake wa muda mrefu sana.
Unazungumzaje hii juice?
Hii ni kweli kitambo na dada huyu anatengeneza vizuri sana.
Sijui unamshaurije, maana kupitia hii biashara wengi wana akimuona binti kama huyu anaweza akaanza ile process ya kumtongoza hata kumwambia ubadilishe jina. Unamshaurije huyu dada?
Namshauri kweli kwa dada aendelee na kazi hii, na pia unajua kuitikia wito ni vizuri, ila kutekeleza usitekeleze. We penda kazi yako na pia ufanye kazi yako, fanya kile kilichokutuma.
Ninasema nawashukuru sana Watanzania mnaonitazama, mnaotazama chaneli hii. Kwa kweli chaneli hii imefanyika baraka, imefanyika baraka kwangu na kwa watu wengine pia. Msiache kuitazama hii chaneli. Hata wewe kama kuna mwimbaji ambao ndo unaanza kuimba bado hujajulikana, ninamaanisha waimbaji chipukizi, hebu njoo kwenye hii chaneli, utaonana na meneja, wataweza kukushauri. Kwa kweli wanajitoa sana kwa waimbaji wachanga.
Asante, Mungu akubariki.
Amina.